Kaka, vitu gani hivyo tena?
Unajifanya ujue ulivyomwagizia wauni mke wangu wamemkaba huko, vitu wamemchukulia. Sasa nasemaje uwafuate wauni wako, urudi na vitu hapa. Si unanielewa?
Kaka, mimi bado sijaelewa. Mimi nimemtuma nani?
Hebu mwambie.
Wewe hujanitumia wauni wewe? Hujanitumia wauni wewe?
Wifi. Mbona sielewi kinachoendelea hapa? Wifi. Kuwa muwazi.
Yeah. Hey, wewe. Unamtumia wauni mke wangu afu nenda haraka sana kafuate vitu. Kafuate vitu.
Wifi, sema kweli basi, mimi sijafanya kitu chochote.
Unatuma tena
Nimesema kafuate vitu sasa hivi.
Wifi, sema kweli, mimi sijafanya kitu chochote.
Bafu. Yule mpuuzi kabisa yule. Hapa asirudi bila vitu kwa mke wangu.
Kweli mume wangu.
Oya Mtanzania. Jana mwanangu umenifunga, leo nakufunga. Leo mwanangu utoki. Leo. Hey, utoki baba.
Sikiliza, mimi waga siongei sana wala nini, mimi napiga ile kama kawaida yangu unavyojua. Subiri nicheze kwanza. Chukua mbili kwanza.
Ah, mwanangu kwanza tu nichukue mbili. Kula mbili na wewe. Wewe na hivi. Shika mwanangu. Una shida gani?
Hebu sogea hapo kwanza. Unajua nini? Hapo sio unajua tuna nini, unajua tunataka watoto hapo unakuja na watoto ujue. Umeelewa?
Hao wengine masinichi tu
Sasa nikwambie. Nigie kwanza wewe mtoto, nifungulie mtoto. Fungua mtoto. Chukua mtoto huyo.
Fungua! Fungua mtoto. Fungua, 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 fungua. Haraka, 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 haraka. Fungua.
Mkoba, mkoba tu. Mkoba. Sisi tunaiba mkoba hapo unakuja kuchukua mkoba. Mkoba tunaiba sisi. Wewe.
Hivyo unajitambua kweli? Yaani unafunga safari kabisa.
Angalia nitakukatakata mapanga sasa tunaiba. Hapo unakuja kuchukua mkoba maskani.
Kaka kusaidieni. Nitakufa.
Yaani unafunga safari kabisa, unakuja kwa wauni kuchukua mkoba. Hivyo unajielewa? Sasa chagua kati ya mkoba na mtoto. Unataka nini?
Faster.
Naongea na wewe mwenye pua kama ya samaki. Kati ya mtoto na mkoba unataka nini?
Wewe mwanangu.
Nataka vyote.
Vyote?
Ngoja kwanza.
Wewe una samani ya kutaka mkoba wewe?
Wewe mkaka. Unijie kwanza wadogo kwanza. Mimi sina mtoto mtani ananikataa hapo marehemu si unajua. Leo mwenyewe kaniletea mtoto huyu hapa.
Kaka naomba nisaidie kaka.
Pua chembamba hapo mbele mbuzi.
Vipi?
Kaka taniwa kirudi bila mkoba.
Mimi namlea huyu.
Saidieni.
Alafu
Hangaika hangaika na watoto.
wewe.
Sikia sasa nikwambie. Wewe. Sikia nikwambie. Leo mtoto ningemchukua na kumlea.
Wewe mtizedi.
Lakini tatizo
Hao wanakuwa kama sinichi hao, sangia atakuwa askari kidole. Hebu mpe mwanae atembee mbele.
mimi mwanae nisingempa.
Saidieni. Wewe huruma japo kidogo. Saidieni.
Wewe nyamaza.
Angalia, sema sina maziwa. Ningekuwa na maziwa ya kumnyonyesha mtoto, usingempata tena. Mimi wanako ananikataa huko nini muuni nini afu unaje unakuja hapa unaniletea mtoto mimi.
Sema, mwambie muuni huna maziwa.
Hebu kuja kwanza huko. Chukua mtoto wako. Afu nakwambia nini? Wengine usichoboke kabisa katika masuala haya. Sijui kibegi. Wewe unaweza kibegi alichokiiba muuni akakipata wewe.
Haya, haraka.
Nyanyuka, nyanyuka uondoke haraka.
Haraka, haraka.
Takuchinja mimi.
Simama.
Wewe.
Jikatae. Ondoka.
Nenda. Uelewe. Unajiamini nini? Yote hizo.
Kwenda.
Huko Kengerezi.
Zenye chafu.
Achana na masinichi hao. Wengine watoto wa kike wanatumwa na majambazi hao.
Tena kuja pete mkoba. Mkoba uje kuchukua mbele yangu mwanangu, mkoba alivyopatia shida uraia kwa uraiani alivyokuwa na hasira.
Kwanza anaanza ya kuomba mkoba yule kijitu chenyewe pua kaa pembe la mbuzi. Hivi yule naye mtu yule.
Nataka haribu tu mwanangu.
Wengine wachawi tu mwanangu. Achana naye.
Sema nini yule dogo mwanangu? Da, mimi ile mind kishenzi yani. Yaani yule mimi ningeishi naye tu ile hivyo hivyo. Sema maziwa sina ba.
Ninapotafuta utulivu ndo maana nabaki natulia. Sio kama siumii, nahisi kama moyo wangu nazima. Haya maumivu mivu yananikuta mimi.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Mpaka saa hizi haujapika wala nini. Na mimi njaa inaniuma kweli.
Mume wangu, fanya kazi sio huko ndani jamani.
Umemwekea vyakula vya kupika?
Kibao vipo.
Lakini hata vyakula vyake anavyopika mimi sivielewi. Sijui hajui kupika yule.
Na ndio maana kaachika huyu.
Vipi lakini tabia zake za kuleta wanaume bado analeta wanaume?
Toka ulivyomsema kidogo kaacha.
Oh, dada huyu.
Shikamoo kaka.
Marhaba.
Kaka samahani. Nimekuja nilikuwa naomba pesa kidogo. Mtoto wangu anaumwa. Maana jana usiku mzima sijalala.
Huyo baba yako alipofariki aliniachia begi la pesa ndani hapo? Au alinipa kadi ya benki nikatoe pesa ndani? Eh? Mimi masuala ya kipuuzi siyapendi. Mke wangu namuelewa huyo?
Achana naye mume wangu, atakuumiza kichwa tu.
Kaka, ukisema babangu unakuwa unakosea. Kumbuka ni baba yetu sote.
Nimejisahau, kumbe na mimi nina baba. Okay sawa, mke wangu.
Abe mume wangu.
Nenda pale ndani kuna shilingi 10,000 kampe.
Sawa. Afu wewe? Sina kataza masuala ya kupendeza humu ndani.
Ndio wifi. Lakini nimevaa leo kwa sababu naenda hospitali mara moja.
Kwa hiyo siku hizi ndani unanipinga.
Hapana, mimi siwezi kukupinga. Natii kila unachokisema. Ila ningeenda vile ninavyovaa kila siku, ningewatia aibu. Asante kaka.
Nenda tu.
Sikia. Hiyo hiyo bodaboda. Hiyo hiyo dawa. Wai urudi.
Za jioni.
Wewe. Wapi?
Wifi, namlaza mtoto wako nikamalizie kazi.
Hapa.
Sasa wifi nitamlaza wapi?
Chini.
Wifi, mtoto huyu ni mlazi hapo chini.
Chini ndio mlazi. Chini.
Wifi, mtoto huyu ni mlazi hapo chini.
Mlazi chini.
Basi wifi, nitambeba.
Wewe. Nyama yako wapi?
Nyama?
Nilikuagiza nini pale?
Hujanipa hela lakini ya nyama wifi.
Siku hizi kwa mwezi.
Mwizi? Una maana gani kusema mimi nimekuwa mwizi?
Hizi dawa serikali.
Wasamaria wema wamenisaidia.
Kwa hiyo siku hizi unakuwa mdangaji.
Wifi, Ni watu tu wamenionea huruma na kuamua kunisaidia. Kwa mtoto wangu kapewa huduma zote, kapimwa, kachomwa sindano, nikapewa na hizo dawa.
Kweli na mimi ni malaya.
Wifi, tafadhali naomba usifanye hivyo.
Kwa hiyo siku hizi bado sio kunishika mimi. Na upige deki.
Subira yavuta heri najua, ila uongo kwenye kweli unajitenga unajua. Subira yavuta heri najua, uongo kwenye ukweli unajitenga unajua. So kama mimi sipate maumivu naumia, ila navumilia, najua binadamu ndivyo tulivyo. Ninapotafuta utulivu ndo maana nabaki natulia. So kama siumii, nahisi kama moyo wangu nazima. Haya maumivu mivu yananikuta mimi, kwa yale nasababishiwa, utulivu livu ninaukosa mimi. Moyo chozi langu la unyonge lanifanya nazima zima. Moyo machozi